Ukisikia kupindua meza ndiko huku sasa. Si unakumbuka kabla ya kupanguliwa kwa ratiba ya pambano la watani wa jadi lilokuwa lipigwa Oktoba 18, Simba walionekana wataabika mikoani kabla ya kuvaana na Young Africans. Ratiba ya awali ilikuwa ikionyesha Simba ingecheza mechi mbili mfululizo dhidi ya JKT Tanzania kisha kuifuata Tanzania Prison kabla ya kukutana na Young Africans ambayo ilikuwa imepangwa pia kucheza mechi mbili mfululizo nyumbani kabla ya ngoma haijageuka. Lakini ratiba hiyo ya awali ilionyesha Young Africans ingevaana na Coastal Union kisha Police Tanzania ndipo wacheze na Simba. Lakini hata hivyo timu zote kila mmoja ilicheza mechi moja moja. Young Africans kuigagadua Coastal Union bao 3-0, Simba ikawanyosha JKT Tanzania ugenini kwa bao 4-0. Zilizokuwa zikifuata wikendi hii ziliahirishwa kupishana kwa pambano la kirafiki la kimataifa la Tanzania dhidi ya Burundi. Lakini wakati mashabiki wakianza tambo za mtaani kwa ajili ya pambano hilo, hafla bodi ya ligi TPLB ilitangaza kuahirishwa kwa mchezo huo hadi Novemba 7, kisha wakatoa ratiba mpya ambayo kwa sasa kibao kimewageukia Young Africans. Ndiyo katika ratiba hiyo iliyotolewa ambako tayari bodi ya ligi ni kwamba kabla ya pambano la 105 kwa watani wa jadi kukutana katika ligi kuu Tanzania bara tangu mwaka 1965, timu hizo zitakuwa na michezo minne minne. Lakini Young Africans na Simba kila mmoja itarejea uwanjani Oktoba 22 mara baada ya mapumziko mafupi ya ligi kwa kucheza mechi zao za viporo. Vijana wa Jangwani wataikaribisha Polisi Tanzania jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, huku wenzao wataifuata Tanzania Prison mjini Sumbawanga kunako dimba lile la Nelson Mandela. Lakini siku tatu baadaye Young Africans itakuwa safarini kwa hakika kanda ama kuelekea kanda ya Ziwa kuifuata KMC walioomba wakavaane na wanajangwani wa jiji la Mwanza, vijana wa Kinondoni wakiwa wenyeji. Kisha Young Africans watacheza dhidi ya Biashara United Oktoba 31, kisha kurejea Mwanza kucheza na Gwambina Novemba 3, ndipo irejee Dar es Salaam ambako kwa kiasi kikubwa mechi hizo zote za Young Africans ni mtihani mzito kutokana na records kuonyesha kuwa misimu miwili iliyopita ikiwa mkoani Mara, Young Africans ilipasuka mara moja kwa kufungwa bao 1-0 kisha kujitutumua pia na kupata suluhu kwa msimu uliopita. Lakini wakati Young Africans ikiteseka mkoani, Simba wao baada ya kumaliza kibarua chake na Prison itarejea Dar es Salaam kucheza mechi tatu mfululizo dhidi ya Ruvu Shooting itakayopigwa Oktoba 26 kabla ya kuialika Mwadui Oktoba 31 na kumalizana na Kagera Sugar Novemba 4, ndipo itavana na Young Africans wakiwa wageni kwa vijana hao wa Jangwani ambao msimu uliopita walivuna alama 4 toka kwa Simba. Kwa hesabu hizo, kwa rekodi ya Simba kwenye uwanja wa nyumbani, ni wazi itawakabili Young Africans wakiwa na faida kubwa kama watazitumia mechi zao tatu za awali vizuri, tofauti na Young Africans kwa mechi hizo tatu za ugenini. Kama watateleza, wataikabili Simba kinyonge. Mmoja ya viongozi wa Young Africans ambaye alikataa kutaja jina lake kwa madai kuwa kuna mambo mazito ya ndani ambayo bado wanajadiliana kuhusu ishu hiyo, amesema kuwa wataandika barua rasmi kwenda bodi ya ligi kuomba mchezo wao mmoja mkoani uahirishwe na wako kwenye hatua ya mwisho. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto alipoulizwa kuhusu ratiba ya Young Africans ambako pia kufuatana na mechi za ugenini huku wakiwa wenyeji katika pambano la watani wa jadi, amesema hilo swala la CEO mpigie yeye atakupa majibu sahihi. Alipotafuta ofisa mtendaji mkuu wa bodi yani CEO Almas Kasongo amesema sio kila kitu kinachozungumzwa tukitolea ufafanuzi. Hatuishi hivyo ama hatuwezi kuishi hivyo. Hata hivyo mechi ya Prison na Simba kuahirishwa, mbona hata Young Africans zao zimeahirishwa au Young Africans hamjawaona? Mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa Young Africans Dominic Albinus amesema bado hawajaandika barua kuomba baadhi ya mechi zao ziahirishwe, na anachofahamu ni kwamba watacheza mechi tatu kisha kuivaa Simba. Kwa upande wa wadau, mchezaji wa zamani wa Simba na Young Africans Zamoyoni Mogela amesema hayo ni mambo hayataki kuwa kuweza kujirudia mara kwa mara na kwa hakika, lakini hapa ishakuwa katika hali ya kawaida, lakini ukweli tutadumaza soka letu hili, inaweza kuleta shida. Mwalimu Kashasha ambaye pia ni mchambuzi wa soka anasema kusafiri inategemea ni umbali Na umbali mwalimu anataka upate muda ku recover. Pia kiufundi ratiba ambayo inakuwa imepangwa inapobadilika kwa ratiba, mwalimu anapata tabu kubwa katika plani ya mechi husika, lakini timu inabidi zikubali, maana hamna namna nyingine yoyote ya kufanya, na hiyo ni kukabiliana na ratiba kadiri itakavyokuja ama kadiri itakavyokuwa, na hilo ndilo ambalo tunatamani kuweza kulishuhudia kwa upande wa Young Africans kwa kipindi hichi ambacho ratiba kwa kiasi kikubwa imebadilika, na imebadilika kwa wote, kwa maana kwa upande wa Simba na kwa upande wa Young Africans vile vile imeweza kubadilika, na hivyo ni swala la kuifuata ratiba kadiri ambavyo mambo ambayo yameendelea kuchukua nafasi, na kwa hakika kila jambo na naona limekaa sawa. Ratiba ambazo zimetoka ninazo hapa zote, na ratiba kwa pande zote mbili, utafahamu nani anacheza na nani wakati gani. Kwa maana ya tuanze na Young Africans ambayo ratiba yake pia iko bayana hapa na ikituonesha dhahiri kabisa kwamba mara baada ya mabadiliko kadhaa yaliyotokea, sasa ratiba rasmi inaonyesha watacheza michezo minne. Mara baada ya hapo ndipo watakapokutana na watani wao wa jadi wao Young Africans wakiwa wenyeji wa mchezo huo, ambako mchezo wa kwanza Young Africans atakuwa jiji la Dar es Salaam katika dimba la Mkapa Oktoba 22 Dar es Salaam akiwa na Polisi Tanzania. Lakini ambapo KMC nimekuambia KMC ameomba mchezo wake kwa chezo Mwanza Oktoba 25. Lakini Biashara United atamwalika Young Africans Oktoba 31 Mara. Gwambina atamwalika Young Africans Oktoba 3 Mwanza. Young Africans ndipo atarejea Dar es Salaam mara baada ya michezo hiyo minne dhidi yake na Simba ambayo itakuwa ni Novemba 7, na atashuhudia mchezo huo. Lakini upande wa Simba wenyewe wana mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambako Simba anasafiri kumfuata Tanzania Prison pale Sumbawanga, lakini Simba atarejea nyumbani Dar es Salaam kukipiga dhidi ya Ruvu Shooting, kukipiga dhidi ya Mwadui, kukipiga dhidi ya Kagera Sugar, na mara baada ya hapo ataalikwa sasa na Young Africans katika dimba hilo hilo la Mkapa Stadium. Na huo ndo ama hiyo ndo ratiba za mechi tano zijazo za Simba pamoja na Young Africans mara baada ya mabadiliko ya bodi ya ligi. Na Simba atacheza mechi moja ugenini tu kati ya hizo nne, na kwa upande wa Young Africans atacheza mechi nne ugenini kati ya hizo tano. Mara baada ya hapo atarejea nyumbani sasa kumkaribisha Simba Sports Club katika dimba la Mkapa Stadium. Mimi na wewe tupo tayari najua kuweza kufuatilia ratiba nzima, namna ambavyo imeandaliwa, namna ambavyo kila kitu kimeweza kukaa mara baada ya kupita kwa ratiba hii ya michuano ya kimataifa ya timu za taifa, na kwa hakika tuko tayari kuweza kushuhudia kindumbwendumbwe kitakachoanza kuirindima ikiwa ni mchezo wa 6, wa 7, wa 8 na itakayoendelea. Kumbuka mpaka mchezo wa 5 Simba na Yanga zinalingana alama, zinatofautiana mabao, ambao Simba nao 14, Young Africans yanayo mabao 7, na anayeongoza ligi ni Azam mwenye alama 15, hajapoteza mchezo hata mmoja kwenye michezo mitano mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi naitwa Kevin Novat.